Mpango wa pili wa maendeleo inahitajika shilingi trilioni 48 kuweza kufinance kutokea sekta binafsi, na hapa tumeleta watu wa fedha. Kuna mwakilishi wa NMB anaitwa Philip Mponzi, yeye ni mkuu wa wateja wakubwa, lakini pia mahusiano na serikali. Sekta ya fedha, mmejipanga vipi kuchochea upatikanaji wa mitaji midogo anayozungumza Mheshimiwa Waziri na mikubwa pia, aidha fedha ya ndani lakini fedha ya nje, na kuna bidhaa gani ambazo nazo zimejipanga? Manake Mheshimiwa Waziri asiseme blueprint alafu sekta ya fedha mkashindwa kuja na bidhaa za kwenda kupeleka kwenye viwanda. Labda utupe hiyo Philbert Mponzi, dakika 5.
Asante ndugu mwezeshaji, na naamini Mheshimiwa Waziri, nikisema mwezeshaji nakuwa nimekwenda sawa sawa kwa Kiswahili. Yeah. Sisi kama mabenki tunalo jukumu la kufanya katika kufanikisha hii nia ya serikali kufikia uchumi wa kati wa viwanda, na jukumu letu kubwa kama ambavyo amesha highlight mwezeshaji ni kutoa fedha au kutoa mikopo kwa ajili ya hii miradi. Na mpaka sasa hivi tunavyoendelea tayari mabenki ya biashara, kwa sababu hapa pia nazungumza kwa banking industry, lakini najua mifano mingi nitatoa ya NMB kwa sababu ndio benki ambayo natoka. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mabenki yamekuwa yakifinance, yakitoa mikopo kwa viwanda vidogo, lakini pamoja na viwanda vikubwa. Ingawaji kuna changamoto chache ambazo zinapunguza ule uwezo wa kufanya zaidi, kwa sababu kama alivyosema mwezeshaji, pesa inayohitajika ni nyingi sana, trilioni zaidi ya 40 ni pesa nyingi sana. Ukiangalia benki kubwa tatu labda za Tanzania, balance sheet yake ukichanganya zote hazifiki hiyo trilioni 48. Kwa hiyo ni pesa nyingi. Kwa hiyo kuna baadhi ya changamoto ambazo zinapunguza ule uwezo wa kufanya kwa kasi zaidi kuendana na kasi ambayo tunayo katika ile nia ya kwenda kwenye uchumi wa viwanda. Na mojawapo ni mabenki ya biashara, amana zake nyingi, zile pesa nyingi ni za muda mfupi, ziko kwenye current account. Kwa hiyo ukiwa na pesa ambazo ziko kwenye current account ambazo zinaweza kuchukuliwa kesho, si rahisi kuzitumia hizo pesa kutoa mkopo wa viwanda ambao kwa kawaida unakuwa ni wa miaka mingi mingi, ni zaidi ya miaka 5. Kwa hiyo kuna hiyo mismatch. Swala jingine, inabidi tujiandae kwa upande wa skills. Skills za watu wetu walioko kwenye mabenki mengi ya biashara zilikuwa zimejikita zaidi katika kufinance miradi ambayo ni ya muda mfupi, kama ni financing labda ya working capital, lakini tunapoletewa project kubwa ya miaka mingi kuna utaalamu maalum ambao unahitajika. Kwa hiyo kama mabenki pia tumeanza kutengeneza huo uwezo wa skills ya watu wetu kuweza kuwa assess hiyo miradi na kuweza kufanya maamuzi ya kuingiza pesa katika hiyo miradi. Lakini la tatu ambalo ningelizungumza kama pia ni changamoto, sisi kama benki pia kuna kitu tunaita risk appetite. Ile hamu ya kutoa mkopo wa muda mrefu ukilinganisha na ile mikopo ya muda mfupi. Kwa sababu sisi tunafanya biashara wakati huo huo, kwa hiyo unaweza ukaingiza hela kwenye sehemu ambayo unaona hela itarudi haraka na ukawa kidogo ukasita kupeleka hela katika mradi ambao ni wa muda mrefu ambao pia huuelewi vizuri. Kwa hiyo pamoja na kwamba tumefanya to some extent, lakini bado hivyo vitu vimekuwa kidogo ni kama changamoto. Lakini kuna workaround, kuna namna ambavyo tunafanya ili kuaddress hizo changamoto tulizonazo. Kwa mfano kwa benki ya NMB, kwa maana ya funding za muda mrefu ambazo tumekuwa tukiziingiza kwenye miradi hiyo ambayo ni ya viwanda. Katika miaka mitatu iliyopita tumekuwa tukishirikiana sana na taasisi za fedha za kimataifa, hizi DFIs, Developmental Financial Institutions. Na katika miaka mitatu tumeweza kuraise karibu bilioni 500 kutoka kwenye hizi institution, na hizo pesa zinakuja kwa dola lakini pia kwa shilingi, na tumekuwa tunaziingiza katika viwanda. Na wakati mwingine unakuta hata unaweza ukashindwa ku draw down some pesa zingine kutoka kwenye hizo limit ambazo zinakuwa zimekuwa approved Wakati mwingine unashindwa kuwa umepata mradi ambao unaweza kukidhi yale mahitaji ya kusababisha wewe uweze kuchukua zile pesa. Kwa hiyo kwa ninavyozungumza ni kwamba kwa benki za biashara nadhani njia mojawapo ya kubridge hiyo gap ni kushirikiana na hizi DFIs kwa ajili ya kupata long term funding ili tuweze kupeleka katika uchumi wa viwanda. Ukienda
Dakika moja.
kwenye risk appetite, labda nizungumze kidogo kwenye risk appetite. Pamoja na kwamba tunaipongeza serikali ya awamu ya tano imeshafanya vitu vingi katika kupromote viwanda, imetoa unafuu katika baadhi ya viwanda, kwa mfano viwanda vya madawa, viwanda vya ngozi. Kwa hiyo unaona kabisa nia ya serikali, lakini kuna vitu vingine ambavyo kama ingefaa serikali pia iviangalie. Ukienda kwenye risk appetite, tunavyotoa mkopo wa muda mrefu na tunavyotoa mkopo mwingine yoyote, capital tunayo consume, tunajua BOT ina regulate benki zote na najua inafuata sheria za kimataifa, lakini kama kungekuwa na uwezekano ile capital consumption kwenye project, kwenye funding financing ya ile ya viwanda ingeweza kuwa na unafuu kidogo, kama ambavyo tunafanya sasa hivi kwenye mortgage. Ukitoa mortgage, capital unayo consume ni nusu ya ile ya kawaida utakayotoa kwenye mikopo mingine. Nadhani hiyo inaweza pia ikaongeza appetite ya mabenki kusema kwamba iwekeze zaidi kwenye viwanda, kwa sababu itakuwa ina optimize ile usage ya capital ambayo mabenki inayo.